Na Ashura. Yaani unamalizia kabisa kwa sababu ukimzungumzia Coast na watoto wa Modi, sasa wana Azam FC akawafunga madishi mtu na shoga yake. Sasa wale Coast tuangalia ni watoto wa Modi watupu. Hebu angalia jezi jamani. Yaani kesho ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema Coast hawapo kumbe watoto wa Modi. Au unaweza kusema watoto wa Modi hawapo kumbe ndio Coast. Kwa sababu Coast ana rangi kwenye jezi zao wana nyekundu, wana nyeupe. Mtoto wa Modi ana nyekundu, ana nyeupe. Sasa kuna nini tena hapo? Kesho tena nakutana mtu na mdogo wako anagawana pointi. Kesho hamna mchezo kesho. Kwa sababu ukiangalia labda utofauti wa watoto wa Modi na wale nani Coast, labda logo, kwa sababu wale Coast wana Kimbwea, watoto wa Modi wana Simba. Tena Simba yule Mohamed alivyokuwa mlafi kala mabanda, mafigo, mafufu, kama kizabibu, huo ndio utofauti. Lakini kwenye ubora mtoto wa Modi ni mbovu jamani, mwezi amini. Mimi simemaliza mchezo wangu na migoli yangu minne kama yote kule shuleni wanaita form 4. Sasa tunaipisha timu ya taifa tarehe 10 nacheza, tarehe 15 nacheza. Sasa wachezaji wakirudi kwenye vilabu tunaingia mafichoni. Nikija kuchomoka nina sozo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa baba, nitakavyomdunda mimi yule. Nina amu naye mimi yule. Mwambieni kabisa mtoto wa Mudi tarehe 19 walete refari wane mtaka tena, ikiwezekana pale golini usio Kamara, wakae magolikipa wote watatu na anapasuka. Eh bwana, hii ndiyo Yanga pira winome. Eh bwana, kaleka msemo kwa kusema tunashinda goli moja moja bado kapo jamani, hakuna. Sisi ndio pira winome, pira uyangasule, pira kifurufumbi.
Wanasema tajiri anakuja Jumamosi kumalizana na Feisal mara baada ya Mpanzu.
Na tajiri gani kwanza?
No.
Alafu na nyinyi bwana, unavoniona mimi tangu wanaonifuatiliaga kwenye media mbalimbali, nilishasema Fei Toto yule mali ya Yanga ana mkataba wenye kifungo nywi. Huku Yanga yule bila cha kubanga yule Feisal bado ni mali ya Yanga. Eh bwana, Feisal labda akitaka kurudi anarudi huko, sio kwa watoto wa Modi. Yaani kama Feisal kwenda kwa watoto wa Modi, tangia hii ligi ambayo inakwenda hilo ianza juzi ni mechi ngapi ngapi, mechi 3 na 4. Nitakuwa Feisal aende kwa watoto wa Modi. Feisal aende wapi? Yeye mwenyewe kwanza Feisal anajuta kwenda kwa nani? Kwa Azam FC. Kwa sababu Feisal anataka kucheza klabu bingwa. Azam FC unaonaga mechi za kimataifa zenyewe akicheza yupo kama mbio za mwenge. Yaani hauvuki nje ya Tanzania na ukivuka si unaishia Mbinga. Kwa hiyo sasa Feisal yeye mwenyewe juzi ameposti anakuambia naomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga naomba mnifollow muda wote na calm down na narudi Dar es Salaam Yanga Africans. Mtoto wa Mudi aende achukue ubingwa mara 10. Tunalipa 4, tunaanza kuchukua moja moja, kama tutabeba 6 tunajua sisi. Azra, Fei Toto aende wapi bwana?
Na dabi wakija kichwa kichwa, ule mnara utasoma. Wao Simba wanatutishia Debora Fernandes. Simba wanantishia Awali tiwa mfukoni na Kongolizi mmoja anaitwa David Mwana Kibuta. Niambie awali furukuta mechi ya Dodoma Jiji, waandishi na wauliza. Chini ya David Mwana Kibuta Dodoma Jiji hakufurukuta. Kwa hiyo kama wewe una jitihada mchezaji mmoja moja, mimi nawaambia nina jitihada ya full squad. Tena wasipokuwa makini, dabi nitamweka full back, namuweka Dennis Nkane na hawanifungi.
Na anapiga mkane.
Namuweka Dennis Nkane na hawanifungi. Niwape angalizo. Ukija kichwa kichwa. Ukija kichwa kichwa
Sio kichwa kichwa, tunasema usipokuja na gadi utakula bila idadi.
tutagawa bila idadi. Hiyo ndo Young Africa. Na sasa hivi walianza kutubeza kwa sababu wao wamefocus kwenye kuwekeza. Taarifa zao tumezipata. Wanajipanga kuchukua ligi kuu ila quality hawana. Ya kocha Fadlu anakuambia ana shida kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna game mind na kuna kuongea ukweli. Kuna game mind na kuongea ukweli. Waandishi mnatakiwa mnoti 100%. Niambie kama Mutalo alikuwa anamtegemea amsaidie Mukwala mpaka sasa hivi nipe statistics za hao watu wawili. Kwa hiyo tuambie. Pale kwenye benchi tunaye Master Cream Gamondi. Wakija kichwa kichwa tano ziko pale pale. Kwanza ukimwongelea Dube watakuwa mtaje kwa heshima. Ligi nzima vilabu 16. Hakuna typical striker kama Prince Mpumelelo Dube. Hatuhitaji muda. Anaandaliwa kwa ajili ya mechi kubwa. Kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Prince Dube ndo kilio mara zote kwa wanamsimbazi. Simba walifurahi. Nisikilize, Simba walivushwa bahari, wakaenda kucheza visiwani, wakafurahi kwa sababu Prince Dube hayupo Chamazi, Azam Sports. Lakini tunawaambia pale chini ya kocha Gamondi, cream coach ever seen, Anamuandaa Prince Dube. Mbona muulizi kuhusu Baleke? Kwa nini Prince Dube? Dube anawaumiza watu vichwa kwa sababu ya performance yake akiwa Azam. Vipi kuhusu Jean Baleke? Kwanza mnatakiwa muelewe kitengo cha afisa habari wa Young Africa, they are educated person, sio waropokaji, wanajielewa. Yule panyarodi wao msemaji, oh, Mukwala kichwa wa niambie kichwa gani kakifunga toka ameanza kucheza? Anapigiwa vipas anainama, huyo ndo wa. Lakini Ally Kamwe yule ni brain master, hajawahi kumpa credit ya 100 mchezaji, ila anasema kwenye forward zone tuna wachezaji. The more unawapamba mastreka wako ndo the more unawapa pressure wao kuperform. Kwa hiyo Young Africa ni kati ya icon kuanzia ngazi ya mashabiki mpaka uongozi.